Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole, Tanasha Donna Oketch na NJ Nasibu Junior.
Naseeb Junior. Kijana ya Mondi.
Yaani maana yake hapa tuko na D, NJ na T.
Okay. T N J.
Yeah? Yaani hapa tuko na T, NJ na D.
Yeah.
Unaona? Sasa Juma Lokole hapa amemposti Diamond pamoja na mtoto wake ambaye ni NJ, mtoto wa Tanasha Donna Oketch.
Yep. Okay.
Na wanafanana kweli kweli, au sio?
Yeah, of course wanafanana.
Sura zao zinafanana sana.
Kama watu wanavyosema siku zote.
Na kuja kuandika kwamba baba na mwana wanafanana.
Wanafanana.
Huyu hapa akasema kwamba yani huyu mtoto amefanana kuliko mapapai.
Ni Mondi na mtoto wake kuliko hata mapapai.
Wamefanana kuliko mapapai.
Jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba maisha haya, yani hapo Juma anatamani hata mwambie shikamo NJ. Kisa tu ni mtoto wa boss.
Okay.
Du, lakini wanasema mtoto wa boss ni boss bwana.
Utakuwa mheshimu. Inabidi mheshimu.
Kwa sio mbaya Juma Lokole kumsalimia NJ.
Ila sio aweza kumsalimia hata kama mtoto wa bosi. Unajua Juma Lokole naye ni mwamba. Juma Lokole na yani sio mtu wa kumpeleka kirahisi rahisi hivi, yani kwamba eti anyenyekee.
Ana kiburi?
So cheki siku ile Zari alimwambia, lakini kwa swala la kunifukuza kazi. Vingine vyote ungeweza, lakini swala la kunifukuza kazi hapo hapana. Yani usingeweza.
Sasa unajua kuna mkataba pale.
Alafu yani maana yake naye anajikubali. Kwa maneno yale kama ongea Zari akasema angekaa hata kimya, lakini anasema kwenye swala la kunifukuza kazi. Kwa hiyo maana yake hata kumsalimia watoto si nini, msalimie mtoto, anaweza kazinda.
Usingeweza.
Sasa bosi aseme, akisema wasalimieni hao watoto.
Huyu hapa anasema kwamba mtaishia kumuona Instagram tu.
Wamerudi tena.
Kenya, Kenya lakini tutaka mkoje.
Wamerudi tena.
Huyu hapa anasema kwamba hapa ndo alichukua akaweka wa. Huko kwingine alifanya kutupa mbegu tu, lakini hapa yani aliweka na raha zote, akili yote ilikuwa hapo kwenye sahani.
Na sahani si na sahani zile plate.
Sahani za plate ya kulia ugali.
Ya kulia msosi nini, wali, maharage, makande nini, kachumbari, vyote vile.
Sasa kwamba hawajafanana jamani, ila atabaki kuwa mwanae, sura ni tofauti kabisa. Pia akaja akamwambia nunua miwani brother.
Macho yake anaona vibaya.
Nunua miwani brother. Au jana ungehudhuria pale nani viwanja vya Posta.
Kapimwa macho.
Umeingia sawa kwamba katika mtoto ambaye hajaandamwa ni huyo, hajawahi kuandamwa, kwamba mtoto ambaye hajawahi kuandamwa ni Tom Kaka mpaka raha, ila huyo mama mtu sasa ndo hatari.
Nani, yani mtoto hajawahi kuongelea kitu chochote.
Tanasha. Ila mama mtu.
Ndio anamwandama.
Oh, ni mwandama kinoma. Ila sivyo naona wa mwandami.
Yeye asivi unajua yani kumwandama angekuwa anafanya hivyo kama angekuwa na wajibu. Yaani kwenda kujibizana mtandaoni ile nini, lakini mdada wa watu hata interview zake anazozifanya hata kuongelea ile familia kwa mabaya, sikuongea si nini, ameenda karudi, hapana. Yaani yeye mara nyingi anakuwa hata jumbe zake anaandika tu zinazomhusu yeye, maisha yake yeye mwenyewe. Hata kama akifanya interview anafanya interview ambayo inamhusu yeye mwenyewe.
Kweli.
Yaani asivi yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo kumwandama hawezi, wanashindwa tunamwandamaje huyu?
Kweli.
Hana kosa.
Kwa lipi?
Ndio maana hata kina Juma Lokole ameamua kujirudi sasa. Kwa acha tuwe karibu na nani? Na Tanasha Donna Oketch.
Na Tanasha. Kwa sababu ni kanamke ambako hata akajibizani na
Hana maneno, yani hana maneno na mtu yeyote. Kwa hiyo naamua sasa huyu yuko poa tu, yani hana shari na mtu yeyote. Kumbe sisi wenyewe tunakuwa tuna makosa. Unajua kuna mtu anaweza kumfanyia kosa au kumpiga mara ya kwanza kusema huyu anadharau sana. Kumbe wewe ukakaa baadaye ukamwona huyu kumbe hana hata makosa huyu nilimuonea.
Nilimuonea.
Yaani aibu inakuwa juu yako tena. Kwa hiyo unaona hizo mambo zilivyo.
Kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona Dylan na Nillan huwaposti? Akasema Dylan tu, Nillan anapostiwa. Nillan hupostiwa, ni Dylan tu, acha kuzuga mambo.
Ila hao wote wawili, nani Nillan na Dylan. Na Dylan yeye sijawahi kumuona na post na Juma Lokole. Nillan waga ni kidogo mara moja moja.
Kwa sasa kwamba hii ni kopi haswa. Kwa sasa kwamba hawafanani, mimi nampenda NJ lakini kufanana hapana. Kwa sasa kwamba mfanano wa mtu uko machoni kwa mtu, okay? Kama wewe huoni, wengine tunaona. Kwa sasa kwamba hii yako kampeni ya chuki huko kila mahali na komenti yako ya kiganga. Kwa sasa kwamba acha kumsingizia Mondi aisee. Huyo mtoto ni piele bana mtupu.
Kwa maana yake Pierre Liquid ni mtoto na Mondi hayuko kwa Mondi.
Yeah.
Kila mtu ana mtazamo wake, ana macho yake anavyomuona. Kwa hiyo
Sasa kwamba unaweza kukuta mtoto sio wake. Watu ni wajinga.
Mwisho wa siku.
Unaweza kukuta mtoto sio wake.
Mwisho wa siku watu tunaamini hivyo, afu ikaja ikasemekana miaka mtoto ashafikisha miaka 30. Akaambiwa mtoto sio babako, sio fulani.
Umeingia sasa kwamba wanafanana hatari sura ya Mwijaku, kwamba hawafanani kabisa hata sura ni ya Mwijaku.
Hivi Mwijaku asingepelekwaga kipindi kile, ile kesi isingeendaga mahakamani, ingeendelea mpaka sasa hivi watu singekuwa wanaamini.
Angeendelea.
Watu mpaka si la kweli. Unajua kuna watu wameshaanza kusema kwamba yeye sio mjinga, alilia kiasi kuwa anaongea kama mtoto wa kwake. Huenda kuna kitu. Angalia na upande wa pili, walikuwa wanaanza kujitokeza tu hivyo. Kwa hiyo kama Mwijaku asingepelekwa, asingefikishana mahakamani, basi angekuwa bado anaendelea, watu naamini wengine kwamba damu yake kweli.
Huyu hapa anasema kwamba wivu ni ugonjwa mbaya mno. Wivu ukizidi sana mtu unaitwa mchawi. Kwa sababu kwamba njoo unitibu basi. Sasa kwamba mchawi wewe mwenyewe. Kwa sababu kwamba uko na hasira na mtoto wa wenyewe, unakula chanjio kweli wewe. Kojua ukalale kama huna jipya. Tuambie hayo mapya ulionayo wewe. Wewe mbona unaumia na mtoto sio wako? Hapa naona maanza kujibizana. Huyu mwingine sasa kwamba wanafanana mno aisee. Sasa kwamba real copy. Sasa kwamba Tom kaka mkubwa na Tom kaka mdogo. Kwa sababu kwamba sawa bwana, wanafanana ila hicho kichwa cha mtoto we. Kwa sababu kwamba wabadilishe majina tu. Kwamba mwenye majina hataki.
Nasibu isitumike.
Kwamba inabidi wabadilishe majina wote.
Majina wote, Nasibu na Nasibu mkubwa, Nasibu mdogo na Nasibu mkubwa, wote watu wabadilishe majina.
Mwenye majina?
Oh, hayataki.
Hataki.
Baba damu.
Sio hayataki, hataki.
Hataki majina yake yatumike.
Hataki majina yake yatumike.
Okay. Lakini labda Nasibu aweza kumwachia Nasibu Junior. Akamwachia au wote, au Nasibu akawaachia ila zile za baba babu zikatoka.
Abdul. Wewe mwingine anasema kwamba mbona J ni kama anasema nyange. Watu wote tu wajinga, eti NJ ni kama vile hapo alipo Anatamka neno nyange.
Anatamka neno nyange. Litadumu sana hili.
Huyu mwingine anasema kwamba pale mama anapotokea, kwamba anapopokea matunzo ipasavyo ndio unaona visa tu kichwani kwa mtoto ili afanane kabisa na babake. Ila Tanasha ni mjuaji wewe.
Kwa maana yake alipokuwa anatumia vipesa,
Pesa na matunzo.
Akasema acha ni
Anaanza kufanya mtoto ili afanane kabisa na baba.
Afanane na baba.
Ili baba azidi kutuma kipunga.
Aendelee kutuma, atume pesa zingine.
Anachanganyika, mtoto wangu kabisa huyu.
Sasa unafanana na unafanana naye kabisa hapa. Yaani, tena dogo ile ni sasa hiyo. Tuma hela nyingine. Hatari.
Ndio
Tuma hiyo, umeshatuma hela kwa Tanasha? Nilikuwa nataka napiga hesabu hapa. Hesabu gani? Tuma yote iliyopo hapo. Unashikwa shilingi ngapi kwenye begi? Kuna milioni 200. Sio hizo zote hizo. Tuma 10, milioni 10.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.